Itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president. Na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule State House, na kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi yupo taabani ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, kwa sababu ODM wamekatalia kata kata kutoachana na hii nafasi ya unaibu wa rais. In fact, ni hii nafasi ya unaibu wa rais ndio itakuwa inaamua coalition ambayo itakuwa inafanywa kati ya UDA na ODM. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, huku ODM ikiendelea kusisitiza kwamba bila kiti cha unaibu wa rais hakuna mazungumzo, na ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa William Samoei Ruto ako na kibarua kwa sababu kufanya kazi na ODM inazidi kuwa vigumu. Upande mwingine naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ako na matumaini na imani ya kwamba yeye ndio atakuwa running mate, yeye ndio atakuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini je, William Samoei Ruto atafanya maamuzi gani? Kwa sababu anaitaka hii ODM, lakini ODM watazamaji wangu iko na masharti, iko na demands, iko na yale mambo ambayo inataka ifanyiwe na William Samoei Ruto, na the largest demand ni kwamba wanataka nafasi ya Kithure Kindiki. Bila hiyo nafasi hakuna mazungumzo, na tayari dalili zimeanza kuonekana watazamaji wangu, kwa sababu viongozi mbalimbali wa ODM wamekuwa wakizungumzia hili swala wakisema kwamba wanataka nafasi ya naibu wa rais, mpaka party leader mwenyewe Mheshimiwa Oburu Odinga. Hiyo ndio nafasi ambayo wanaisisitiza, wanaitaka zaidi kabla ya mambo mengine kuzungumziwa. Sisi tunataka 50-50. Kama ni president ametoka kwa UDA, naibu wa rais atoke hapa kwetu kwenye upande wa ODM. Kama UDA itapata mawaziri 10, ODM ipate mawaziri 10. Hivyo ndiyo ODM inataka. Lakini je, kweli William Samoei Ruto ako tayari kuwasikiza? Ako tayari kuwatimizia hayo mambo yote? Kwa sababu vile vile kunaelekea sasa hivi inaonekana haya mazungumzo yatakuja kugonga mwamba, kwa sababu Kithure Kindiki yeye ndio naibu wa rais kwa sasa hivi. William Samoei Ruto bado anazitegemea zile kura za Mlima Kenya. In fact, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnajua ni Mlima Kenya ndio ilimsaidia William Samoei Ruto kwa pakubwa kushinda kwenye ule uchaguzi wa 2022. Ingawaje sasa hivi tofauti zimeingia kati ya UDA na watu wa Mlima Kenya, lakini wao watu ndio walimweka William Samoei Ruto pale State House. Hii Luo Nyanza ambayo William Samoei Ruto ameanza kuikimbilia sasa hivi ilikuwa ni ya upinzani, ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga. Na sasa sijui William Samoei Ruto ako na imani gani na hao watu wa Luo Nyanza kama walishindwa kumpitisha kiongozi wao ambaye alikuwa ni former Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa hivi watamsupport kweli? Do they have the numbers? Na unaona sasa hivi William Samoei Ruto anastahili kukuwa mwangalifu. Anaona vile ambavyo ODM imegawanyika na asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 imeenda na Edwin Sifuna. Hizo ni kura ambazo zimeenda. Sasa hawa ambao wanasema wanataka kupewa kiti cha unaibu wa rais wako na the numbers za kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye hicho kiti. Unajua ile imebaki tu ndani ya ODM sasa hivi ni jina. Je, supporters wako wapi? Ni sawa, ni chama kikubwa kimegharimu miaka 20 ndio kifike mahali ambapo kimefika sasa hivi, lakini chini ya mwaka mmoja baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, hiki chama sio the same tena, kimebaki jina. Na sasa hawa kina Wanga na Oburu wanatumia tu jina ili kubagain kuingia in power. Wamesahau ya kwamba chama bila wafuasi, chama bila supporters sio chama. Na wakitaka wajaribu tu wajaribu kusema ya kwamba wanataka hiyo kiti cha unaibu wa rais, kwa ground mambo yatakuwa ni tofauti na watakuja kumwaibisha William Samoei Ruto, kwa sababu kwa upande mwingine tunajua Sifuna tayari anazidi kumalizana na hii ODM ya Linda Ground ama Linda Tumbo. Sasa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki naye anazidi kusisitiza ya kwamba ni yeye na hakuna mabadiliko pale mwaka wa 2027. Kwa mtazamo wako wewe mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye anastahili kuwa running mate wa William Samoei Ruto kati ya hizi timu mbili? Atoe running mate pale Mlima Kenya ama amtoe kule Luo Nyanza? Kwa sababu hapa kwa ODM wanasukuma sana Joho aweze kupata hiyo nafasi ya unaibu wa rais, na kama hawatafanya hivyo ODM sasa itabidi iingie independent, kama tu vile ambavyo imekuwa ikiingia kivyake, wasimamishe president wao tofauti na naibu wao wa rais tofauti.
Mambo ya coalition iweze kuishia hapo. Na ninaona hii ndio njia tu ambayo, watazamaji wangu, at the end of the day itakuja kupitwa na hii ODM, kwa sababu hapa kwa broad based government sioni William Samoei Ruto kama kweli anaweza kuwapatia hicho kiti cha unaibu wa rais na asahau wale ambao wamemtoa pale 2022 mpaka wakamweka State House, wale kutoka kule Mlima Kenya. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kusikia baadhi ya maoni kutoka kwa viongozi wakubwa pale ndani ya ODM ya Linda Ground wakizungumzia kuhusiana na hii nafasi ya unaibu wa rais ya Kithure Kindiki. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalinga sana, hiyo ndio tunalinga.
Usibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambao mnasikia hapa na pale. Hii mambo ingine yote ya siasa, sisi ndio mafundi wa siasa, my friend. Usione vile tuko, sisi ndio mafundi wa siasa. Hatuongeagi sana. We know we talk at the right time.
Hiyo ni two term, si two term. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public.
Si tuko opposition namba 2. Tunataka hiyo ichukuliwe. Si umesikia ODM wamekuja sana? Si ODM wamekuja sana?
Tukiingia katika mazungumzo, tutaingia kama equal partners, na vitu vikiwekwa kwa meza itakuwa ni 50-50. Wale wakiwa na rais, ODM itakuwa na deputy president, na sisi tukipata hiyo tutaingia kwa kona kama wanachungwa. Joho anatosha, atoshi? Tutaingia pale tuzungumze kama wanachungwa na tuseme tuko na waziri namna hii, tuko na deputy president, chungwa yote itatembea namna gani katika kugawanya hizo viti.
Na mtazamaji, sasa kibarua ni kwa William Samoei Ruto aweze kufanya maamuzi ya busara. Ni wapi ambako anaona atasaidika zaidi, ni wapi ambapo anaona atapata kura zaidi, kwa sababu hii mambo yote ambayo inafanywa, the end goal ni kupata zile kura pale ground. Kama wewe unakuja tu na jina kama hao wa ODM, watazamaji wangu, hao tu wanakuja na jina pale ground, unaona ground imeenda na Sifuna. Kwa nini wapatiwe hii nafasi ya unaibu wa rais? Ukiangalia kule Mlima Kenya pia mambo yamemalizwa na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pale ni one term. Je, kweli huyu Kithure Kindiki ako na uwezo wa kumletea hizi kura za Mlima Kenya na kumfanya William Samoei Ruto akuwe president? Kwa sababu pale Mlima Kenya, kulingana vile hali ilivyo sasa hivi, zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata pale Mlima Kenya 2022 itakuwa ni vigumu kupata hata nusu yake pale mwaka wa 2027. Na sasa William Samoei Ruto ajui vile ambavyo atabalance, au anataka kiti cha unaibu wa rais ndiposa wafanye coalition. Naye Kithure Kindiki hataki kuachilia hiyo nafasi, anajua hiyo nafasi ni yake. Lakini watazamaji wangu, acha tusubiri ni maamuzi gani ambayo atakuwa anafanya na William Samoei Ruto. Sasa kazi kwake, ajue atafanya kazi na ODM jina ambayo imebaki, ama atafanya kazi na watu kule Mlima Kenya. Ukiangalia bado kule Mlima Kenya hali sio mbaya sana kwa William Samoei Ruto kama kule Luo Nyanza. Uliona vile ambavyo kule Kisumu mambo ilikuwa, watazamaji wangu, katika ngome kubwa za ODM unaona bado Edwin Sifuna ndio spirit ya baba ndio anakubalika pale ground, na hata wale ambao walikuwa wamepanga kuvuruga huo mkutano juhudi zao hazikuweza kufaulu. Wananchi wamechoka na fake promises, wamechoka kudanganywa na wamechoka na hawa viongozi wa Linda Tumbo, viongozi wa Linda Ground ambao wamesahau wananchi na sasa wamerudi kwenye upande wa serikali kusema yes sir, kusema ndio tunataka power, tunataka naibu wa rais. Lakini pale ground ukiangalia, watazamaji wangu, mwananchi anaendelea kunyanyasika, anaendelea kulia. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia weza kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.